In case of succession, can customary law be used in division of land amongst the beneficiaries? That is, the elder gets a big share than the rest and so on. No at all. Sasa mfuasi najua anauliza hivi, kuna hii yenye anasema customary law na tamaduni zao zinasema that wakati shamba the deceased ameaga dunia na sasa the beneficiaries wana inherit, ananiuliza wanaweza tumia ile sheria yao ya customary that the firstborn anapata shamba kubwa kushinda hao wengine? No way out. Sasa iko hivi, kama the deceased ambaye ameaga dunia hakuacha will, kama hakuacha will, watoto wake wote ni beneficiaries na wanapata equal portions, whether ni watoto wa bibi wa kwanza, wa bibi wa pili, watoto wenye wako nje ya ndoa, wote wanapata equal portions. You get me? Lakini kama kuna will na ile will isikuwe ati mmeintroduce tu siku ya mwisho, lazima ikuwe na some official, maybe ilishapelekwa kwa wakili, ama kama ni word of mouth, pia word of mouth inarecogniziwa. Mzee aliita chief, akaita mzee wa nyumba kumi, akaita ukoo yote, akawaambia wakisikia na mdomo yake. So hiyo pia inafanya, lakini hiyo iko subject to criticism, to be criticized, kwa sababu will inafaa kuwa handwritten na at least watu wawili wenye wamesign kama witness that the deceased alisign ile kitu akiwa of sober status quo. Na sasa ujue challenge wanga ni kama mzee aliandika will yake akiwa 70 and above, we can always argue maybe alikuwa senile, hakuwa anajifahamu you. So those are the dynamics. So mfuasi wangu, let me tell you, hakuna vyenye tunasema ati kuna hiyo customary law, tamaduni zenyu zenye ati the firstborn apate share kubwa kushinda hao wengine. Pia wasichana wote wanagawiwa ile shamba as long as ni watoto wa mjukuu, whether ni watoto kutoka ile familia nyumba kubwa, nyumba ndogo, wenye wako outside the marriage, wote wanatreatiwa kama watoto, kwa sababu land laws haziwezi discriminate gender. You get me? So hakuna venye laws zitakuja zidiscriminate gender ati kwa sababu ni msichana hatapata shamba. So that is the information. Sometimes huwa sipeani information yenye inakufurahisha, but it's the right information. So my name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yoyote, you can always go to my profile pic, utapata namba yangu, utaniuliza swali ya hii civic education. Among yenye nimefunza, unaweza taka kujua zaidi. Again, wanasema TikTok ni civic education, one on one, kunipigia simu, that is unahitaji ku settle consultation fee, of which niliwaambia surveyor consultation fee yake si kubwa, ni kasachet tu ka coffee. Ukiniekea tu aka ka coffee tu, uniekee chai pale na ikue moto, information yote utapata. Thank you.